Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma, Parokia Teule ya Mtakatifu Thomas Mtume Berege, leo tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 2024. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, waheshimiwa madekano, mapadre, watawa wa kike na wa kiume, viongozi wa lei jimbo, viongozi wa lei dekania, mgeni rasmi, viongozi wa dini na madhehebu mbalimbali na waamini wote kwa ujumla, tumsifu Yesu Kristo. Ifuatayo ni taarifa ya parokia mpya ya Berege. Kigango cha Berege kilianzishwa mwaka 1948 katika eneo la Makulu Chimaza chini ya parokia ya Kibakwe ikiongozwa na paroko Gaitan misionari. Paroko huyu alimteua katekisa wa kwanza wa kigango hiki Paskali Chiyumbe Mwamsangu. Pamoja na kuwepo katekista na kufunguliwa kigango, bado suala la kuwapata Wakristo haikuwa kazi rahisi kutokana na mila, mapokeo na elimu duni ya dini kwa wakati ule. Hivyo mwaka 1952 baba paroko wa wakati ule alimteua katekista mwingine afundishe dini na elimu ya watu wazima ili watu wapate ufahamu wa kumjua Mungu. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, kazi hii alipewa katekista Mwalimu Yohane Nyaumba Sijira, japo bado jitihada hizo hazikuzaa matunda sana kutokana na njaa kubwa iliyotokea hapa wilayani Mpwapwa na kuwafanya watu wengi kutawanyika kwenda kujitafutia chakula. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, matunda na jitihada hizi yalionekana japo kidogo, kwani mwaka 1956 kijana mmoja kwa wakati ule na sasa ni mzee aliyetambulika kwa jina la Boniface Chifwie alipokea vizuri mafundisho ya makatekista Chiyumbe na Sijira. Aliamua kuwakusanya vijana wenzake 9, na kwa vile tayari walianza mafundisho ya ubatizo ya ukatekumeni, wakamalizia mafundisho na kwenda parokiani Kibakwe kubatizwa. Vijana hawa wa zamani ambao kwa sasa ni wazee na wengine Mungu alishawapenda zaidi, hatunao kwa sasa. Majina yao ni hawa wafuatao: Katekista Boniface Chifwie, kama yupo basi niwaombe mumsaidie asimame wamuone. Hayupo, ameshindwa kufika. Katekista Andrea Muhando ambaye ni marehemu. Katekista Mzee Daudi Luseko, yeye tunaye, yupo hai. Kama yupo basi naye ni muombe asimame. Na yeye bila shaka kulingana na umri hajaweza kufika mahali hapa. Lazaro Jego, kama yupo mahali hapa naomba asimame, yule pale. Katekista Lazaro Jego ni mmoja wa waanzilishi wa kigango hiki cha Berege na sasa ni parokia kamili ya Berege. Baadaye alifuata Mwalimu Zakaria Kamwaya ambaye ni marehemu, Thomas Chiwipe marehemu, Damian Masinjisa marehemu, Romani Machezo marehemu, Rogasian Sabugo marehemu na Julius Chihongwe, yeye yupo hai. Kama yupo basi na yeye tumuombe asimame. Julius Chihongwe, Julius Chihongwe na yeye Yaelekea kutokana na umri ameshindwa kufika mahali hapa. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya wazee hawa waanzilishi wa msingi wa kanisa letu hadi leo imekuwa parokia. Vijana hao 10 kwa wakati ule walibatizwa tarehe 23 ya mwezi wa 12 mwaka 1956 na paroko Virgilio Gwidi kule Kibakwe. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, mnamo mwaka 1958 Baba paroko aliamua kumuongeza nguvu katekista Boniface Chifuye kwa kumleta katekista Romani Mwandenga ambaye alishirikiana vyema na katekista Boniface kukijenga na kukiimarisha kigango. Mnamo mwaka 1961, baada ya kuona mambo yanaenda vizuri Kigangoni Berege, baba paroko wa Kibakwe wakati huo aliamua kumhamisha kituo katekista Boniface Chifuye na kumpeleka Mima ili kuwaandaa watu kwa kuwafundisha na baadaye kufungua kigango. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, Katekista Boniface alifanya utume Mima kwa miaka 6 kutoka mwaka 1961 hadi mwaka 1967 huko Mima, na baadaye alimrudisha hapa Kigangoni Berege. Katekista Boniface aliendelea na utume wa ukatekista hadi tarehe 7 mwezi wa 11 mwaka 1969 alipostaafu na nafasi yake kuzibwa na katekista Andrea Muhando. Wakati huo waamini walikuwa 180 ambapo kigango kilihamishiwa parokia ya Mpwapwa. Hapo ndipo kasi mpya iliongezeka, kanisa jipya likajengwa kutoka Makulu Chimaza kuja huku kijijini Chisale A mwaka 1971. Ukristo ulizidi kuota mizizi chini ya uongozi wa Katekista Muhando. Mwaka 1998 tulijenga kanisa la kudumu kwa gharama ya shilingi 3,654,700 kwa michango yetu wenyewe wana kigango cha Berege. Mwaka 1999 Katekista Muhando alistaafu akiwa ameongoza kigango kwa miaka 30. Wakristo walikuwa 337 na kukabidhi kijiti kwa Katekista Lucas Makuya akisaidiwa na Katekista Venansi Mahinyila. Mnamo tarehe 20 mwezi wa 9 mwaka 2005 Baba Paroko Gaitani Mwaswenya alifanya mabadiliko madogo. Baba Mwaswenya, kama upo basi nawe tukuombe wakuone hapo ulipo. Karibu. Alifanya mabadiliko madogo, alimteua Katekista Venansi Mahinyila kukisimamia kigango hiki hadi leo tarehe 7 ya mwezi wa 7 mwaka 2024, takribani miaka 19. Naomba tumpongeze tena kwa makofi mengi. Hadi sasa wapo Wakristo 874 hapa Kigangoni. Jumuiya ziko 9, vyama vya msingi 5 pamoja na TYCS. Safari ya matumaini ya kuwa parokia ilianza mnamo mwaka 2006 kwa maono ya Baba Paroko Gaitan Mwaswenya. Katika jitihada zake kwa kushirikiana na viongozi wa kigango hiki mwaka 2008 Februari 27 tulifanikiwa kupata eneo hili ambalo tulipewa na kukabidhiwa rasmi na serikali ya kijiji kwa utaratibu halali wa serikali.
Tunaishukuru sana serikali kutupatia eneo hili lenye ukubwa wa ekari 50. Mnamo mwaka huo huo 2008 mwezi Machi tarehe 11, Baba Askofu Yuda Tadei Ruwa'ichi alifika hapa Kigangoni kulikagua na kulibariki na kulipa jina rasmi kwamba eneo hili litaitwa Kristo Mfalme. Pia naye alitamka maneno ya uumbaji kwamba eneo hili baadaye linafaa kwa miradi ya kanisa, hata kuanzishwa parokia ikibidi. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, maandalizi ya kuwa parokia tarajiwa, parokia ndogo, parokia teule yamehusisha vigango 6 ambavyo ni Gulwe, Chiseyu, Berege, Mima, Chitemo na Sazima, ambavyo vyote kwa pamoja vinaleta jumla ya UWAKA 331 na WAWATA 569 na watoto 600, jumla ya waamini wote 1500. Tunawapongeza sana mababa paroko wote waliopitia maandalizi haya ya ujenzi wa parokia hii hadi kufikia hatua hii. Tutakuwa hatuna fadhila kama hatutawataja kwa majina na kile walichokifanya awali kwa vitendo, kila mmoja kwa nafasi yake. Tunamkumbuka marehemu Father Onesmo Wisi kwa kutuletea wafadhili wa kutuchimbia kisima. Majengo na mandhari haya ya kijani ni kutokana na maji hayo ambayo marehemu Father Wisi alituletea ufadhili. Mungu ampe pumziko la amani kwake mbinguni. Tunamkumbuka pia Father Masasi kututia nguvu katika kuafiki uwepo wa parokia mahali hapa. Naye Mungu ambariki sana huko aliko Italy. Hatutamsahau Father Daudi Ngimba kwa ubunifu na uhamasishaji ujenzi wa nyumba ndogo katika eneo hili tulipo, upandaji miti na kuanzishwa msingi wa nyumba kubwa ya mapadre. Tunasema asante sana, naye Mungu ambariki sana. Baada ya hapo alishika nafasi Father Godian Simpinge ambaye alifanya jambo kubwa pia la kuongeza kidogo upana wa nyumba na kupanua vyumba kadhaa na kuendeleza uboreshaji wa mazingira. Mungu ambariki sana. Tunamshukuru Father Vedastus Mapi ambaye alishirikiana na Father Andrea Kavuru alimalizia ukuta kupaua hii nyumba kubwa, japo walidumu kwa muda mfupi. Mungu awabariki sana. Basi nimwombe kama yupo Father Andrea Kavuru naye asimame tumuone. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, baada ya hapo aliingia Father Kizito Mchana akishirikiana na Father Faustine Mwenda na Father Peter Ngelime, na wakaonesha bidii kuelekeza parokia mama ya Mpwapwa, vigango, jumuiya zake zote, kuwa sasa macho yetu yote yaelekezwe Berege. Na kweli Mpwapwa imetubeba na Mpwapwa ni wazazi wetu. Nao Mungu awabariki sana. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, changamoto zilikuwepo nyingi katika shughuli hii nzito, lakini Mungu ni mwema na ametufikisha hapa tulipo leo, uzinduzi wa parokia yetu. Baba Askofu Mkuu, tunakuomba sana uwageukie watumishi wako wote katika Jimbo Kuu la Dodoma, viongozi wa chama na serikali na wadau mbalimbali wa kanisa na wote wenye mapenzi mema, waone kuwa Berege bado hatuna kanisa kubwa la kudumu, na tunaomba wasichoke kutusaidia kujenga kanisa ambalo litadumu miaka zaidi ya 100.
Pia tunaomba kwa kuwa tuna eneo la kutosha lenye vyanzo vingine vitatu vya maji vilivyopimwa, tuongezewe kisima kingine. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, sisi tunakusikiliza wewe kutupatia paroko leo. Nashukuru kwamba hilo limefanyika. Tunakuahidi tutamtunza vizuri na tutaishi naye vizuri kwa pamoja na majirani zetu wote kutoka parokia jirani. Tunawakaribisha sana katika parokia ya Berege. Baba Askofu Mkuu, tunapenda kuwashukuru mababa paroko wote, wasaidizi wao wote, watawa wote wa kike na wa kiume, kamati tendaji parokia Mtakatifu Bikira Maria wa Fatima Mpwapwa pamoja na waamini wake wote, kamati tendaji za vigango, jumuiya zake, wadau mbalimbali kutoka ndani na nje ya parokia yetu kwa maombezi na ushirikiano wao kufikia siku hii muhimu. Mungu awabariki, atubariki sote. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, mwisho kabisa tunamshukuru sana Mungu kwa neema aliyotujalia ya kutupatia msaidizi Mhashamu Baba Askofu Wilbrod Kibozi ambaye kwa bahati ya pekee ni wa dekania yetu ya Bikira Maria Warudi Mpwapwa. Tunampongeza na kumkaribisha sana katika parokia yetu ya Berege. Mungu ambariki sana. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, mwisho tunakushukuru sana kutuzindulia parokia yetu. Tunakuombea safari njema wewe pamoja na waalikwa wote kurudi nyumbani kuendelea na majukumu mengine. Tunakutakia safari njema na Mungu akubariki na wabariki wote walioshiriki nawe katika siku hii ya leo. Naomba kuwasilisha. Imesomwa kwenu na katibu wa parokia ya Mpwapwa. Tumsifu Yesu Kristo.
Tumeelewa na kujua kwamba Berege imetoka wapi, iko wapi na itaelekea wapi. Kwa hiyo tunaomba kama tulivyoambiwa na Baba Askofu katika mahubiri yake, tushirikiane kwa pamoja ili kuijenga parokia hii na ipate kustawi katika neno, katika huduma za kiroho na maisha ya kawaida. Sasa zinafuata salamu mbalimbali kutoka kwa viongozi wetu, na nitapenda katika salamu hizo basi tujaribu kuwa wafupi, kufupisha yale ambayo si ya muhimu sana, na tuweze kwenda na wakati kwa kutumia muda ambao utakuwa ni sahihi. Kwa hiyo tutaanza na mwenyekiti parokia ya Mpwapwa, mwenyekiti parokia mpya ya Berege, mwenyekiti parokia Pacha Nzuguni anazo salamu za baba paroko wa Nzuguni, alafu mwenyekiti wa Kajimbo, mwenyekiti wa Wata Jimbo, mwenyekiti Viwawa Jimbo, mwenyekiti halmashauri ya Jimbo, na kwa namna ya pekee Baba Gaetano atapata nafasi kwa dakika 2-3, na atafuata dekano wa Kongwa na paroko mpya wa Berege, na baada ya paroko mpya wa Berege tamkaribisha mgeni wetu rasmi, na baada ya mgeni wetu rasmi ndipo itakapofuata salamu na neno kutoka kwa Baba Askofu Mkuu na kutufungia kwa baraka.
Nipende kumshukuru Mungu sana kwa mambo mema ambayo ametujalia kwenye parokia yetu toka mwaka 1949. Sasa tuna miaka 76 ndio tunazaa mtoto mmoja. Hebu tumshangilie Mungu. Kwa hiyo kwa ajili hiyo na hizi baraka ambazo Baba ametupatia leo, tunaamini sasa uzazi upo. Na kwa ajili hiyo tunaendelea kuzaa sasa. Kama unaona wivu basi sijui. Lakini nipende kumshukuru Mungu sana. Kwanza wanampwapwa wote. Hebu pongeni mikono kwa kweli. Wanampwapwa wote. Asante sana. Kwa pale ambapo tulisikilizana tukafuata taratibu za viongozi Kuanzia viongozi waliokuwepo akina Baba Mzeru na akina Baba Kasiga, tumefuata taratibu hizo za maelekezi, ndio maana tumefika hapa. Na kwa ajili hiyo niwashukuru kwamba hatujawa wakaidi, tumekuwa waaminifu kwa yale ambayo tulikuwa tunaelekezwa, na ndio maana yamefika hapa. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, nikushukuru sana baba kwa ajili ya baraka hizo na kukubali kwamba leo tuwe na mtoto, na sisi tumekubali, tunaendelea kunyonyesha kwa sababu mtoto amezaliwa. Lakini pia niombe pia wanampwapwa tusichoke, tuendelee vile vile kwa sababu tunaendelea na parokia nyingine au vigango vingine kuendelea kuzaa. Kwa ajili hiyo niwakaribishe sana eneo hili, pamoja na kwamba hii ni nafasi ya mwenyekiti wa parokia mpya, lakini kwa namna ya pekee sana nipende kumkaribisha baba paroko mpya. Baba, karibu sana baba. Baba Peter. Katika mazingira yetu hapa mjisikie mko hapa. Pana utulivu wa kutosha, pana upepo wa kutosha, unaweza ukasisi kama baridi, lakini sio baridi kama joto, ujisikie uko hapa. Kwa hiyo katika mazingira yote ujisikie na amani ya kula na kunywa na kufurahi unapotoka hapa kwa baraka hizi ambazo umezipata, basi jina la Bwana likapate kutukuzwa. Na nipende kuwakaribisha sana Berege na nipende kuwakaribisha sana Mpwapwa. Asante.
Basi hizo ni salamu za kutoka parokia Mpwapwa. Kazi ilikuwa ni kupata mtoto kifungua mimba, tumekwisha kumpata. Natumaini mwingine mazae yupo, labda hata ana miezi kama mingapi tumboni, na kule Midati ndo ametungwa mimba. Kwa mwenyekiti Berege, karibu.
Tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Asante sana Mhashamu Baba Askofu Mkuu. Asante Baba Dekano. Asante sana mababa wote katika meza hii. Itifaki inazingatiwa. Mimi leo sina mengi kabisa ya kuzungumza, hata namna ya kuanza naona kama ninashindwa, lakini nimshukuru Mungu kwa hatua zote alizotupeleka mpaka kutufikisha katika siku hii ya leo. Ni siku ya ajabu katika eneo letu hili, eneo la Berege kwa ujumla, pamoja na vigango vyake. Hatujawahi kuona Baba Askofu siku kama hii. Hii ni siku ya kwanza katika maisha yetu. Tunakushukuru sana. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, naomba nikiri mbele yako kwa niaba ya kamati yangu yote, kwa niaba ya vigango vyote ulivyotupatia hapa, kwamba Padri Peter Angelime tumekwisha mpokea kwa mikono miwili. Lakini sio kumpokea tu Baba, tutamtunza. Tutamtunza kwa ushirikiano mkubwa sana katika eneo letu. Ninaomba wana Berege tugeuke. Kama pale tulikuwa tumekwenda katika eneo lingine, sasa tugeuke, maana yametimia. Tuna kazi nyingine mpya tunayoianza, kumtunza Baba Angelime, kazi ya kwanza. Tumsifu Yesu Kristo. Na kukabiliana na kazi zingine zote ambazo zimesomwa katika taarifa iliyosomwa na mama pale, yote tuyazingatie. Lakini niseme Baba, asante sana. Tumekuwa na hatua nyingi sana katika kufikia siku hii ya leo. Mimi sikuamini, lakini kwa kuwa Mungu amependa, Baba, usiku huu hata usingizi nitashiba. Asante sana. Napenda niwapongeze wana Mpwapwa, parokia mama ya Mpwapwa. Baba Askofu, hawa watu wametubeba sisi. Bila wao hatua hii tusingefikia kwa awamu hii ya leo. Wao wamesababisha Baba, na sisi tukawaunga mkono katika udogo wetu kutoka kila kigango, na wakafurahi jinsi tunavyowaunga mkono.
Wakatuwekea vitu ambavyo vinaonekana katika eneo hili. Baba, tumeweza. Baba, tumevunja rekodi. Asanteni sana, asanteni sana.
Berege wamevunja rekodi. Kwa hiyo tuendelee kuvunja rekodi hadi mwisho, sio kuvunja rekodi mara moja alafu basi. Sasa ni mwendelezo wa kuvunja rekodi kila wakati. Baada ya mwenyekiti halmashauri ya walei parokia mpya Berege, napenda kumkaribisha mwenyekiti halmashauri ya walei kutoka parokia Pacha Nzuguni. Napenda tu kusema kwamba kwa namna ya pekee Nzuguni wametuunga katika tukio hili kama tulivyokaa katika kamati zetu, lakini mwenyekiti anazo salamu za pekee kutoka kwa baba paroko wa Nzuguni, na kwa baba paroko wa Nzuguni ametutumia watoto 60 kwa ajili ya kuja kusherehekea siku hii ya leo pamoja na walezi 10 ambao wameambatana na kamati tendaji. Karibu baba.
Tumsifu Yesu Kristu. Baba Askofu Mkuu, mababa dekano, baba paroko, baba Peter, waumini wenzangu, Kristu, sisi ni pacha na ndugu zetu wa Berege tangu akiwa parokia teule. Tulikuwa tunajiuliza huu pacha tutaufanyaje fanyaje? Bahati nzuri ikaja shughuli hii, ndio upacha wetu ukaanza, na sasa tunataka tuuendeleze moja kwa moja. Kwa hiyo Baba Peter ukishirikiana na Baba Joseph almaarufu kama Kazi Kunema, tunaamini eka 50 hizi tunaweza tukazifanyia kazi na ukaishi kama vile uko mjini kule. Cha msingi mipango mizuri tuiweke ili kusudi tuweze kushirikiana. Baba paroko amenituma, alipenda sana awepo leo hapa, lakini kama tunavyojua leo ni Jumapili na leo ni siku kwa mapadri, leo ndio siku yao ya kazi. Kwa hiyo parokiani na kwenye vigango ni yeye peke yake ameshindwa kuja, lakini akasema nenda kaniwakilishe, kawape salamu watu wa Berege, waambie sasa ule upacha wetu ndio umetimia. Tumsifu Yesu Kristo. Tutajiwekea utaratibu sisi na viongozi walioapishwa leo hapa, ili kusudi kwanza tuwe na vikao vya mara kwa mara na tutambue fursa zilizopo. Tunaweza tukasema Berege ni polini, kumbe Berege kuna utajiri. Tumsifu Yesu Kristo. Eka 50 peke yake tayari ni utajiri tosha kabisa. Kwa hiyo kumbe tukichanganya mawazo, tunaamini tunaweza tukatoka mahali fulani tukaenda sehemu nyingine. Cha msingi Baba Peter, mimi naomba mkekana Baba Mkonde mtushirikishe sisi ili kusudi na sisi tu waumini kama tu ambavyo tumepewa kazi katika mtaguso ule wa pili, tufanye kazi yetu kama walei. Tumsifu Yesu Kristo. Asante sana kwa kunisikiliza.
Asante mwenyekiti kwa maneno yako mazuri ya kutuimarisha na kututia moyo katika mwanzo wa parokia hii, lakini pia kwa salamu kutoka kwa baba paroko Nzuguni. Nasi tunakuomba utufikishie salamu zetu za shukrani kwa yote ambayo tumeshirikiana naye tulipoanza maandalizi haya. Baada ya hapo atafuata mwenyekiti wa Kajimbo. Waka mpo? Mbona tunaitikia kwa wasiwasi? Waka tupo? Basi kiongozi wetu anakuja na atasema neno.
Baba Askofu Mkuu, mababa madekano, kwa namna ya pekee Baba Paroko wa Makole, Baba Maswenya Gaetano, mapadri, watawa wa kike na wa kiume, makatekista, waamini wenzangu, tumsifu Yesu Kristo. Kristo, wanaume wa Katoliki, tumpigie makofi Mungu. Basi kwa niaba ya uongozi wa UWAKA Jimbo, mimi naitwa Agustino Amuli, ni katibu wa UWAKA Jimbo.
Nina mambo matatu muhimu ya kukumbushana. La kwanza, tunaimba na wanaume wenzetu, hasa viongozi wa halmashauri zetu za maparokia. Tunaomba sana ushirikiano, kwani tuna bahati kubwa sana viongozi walio wengi kwenye maparokia ni wanaume, lakini ukienda pale ukiuliza utasikia wanaume hawa hawajafanya chochote. Sasa huwa tunajiuliza, huyu anayetuambia wanaume hawa yeye ni nani? Kwa hiyo tuwaombe tuanze ushirikiano huo wa dhati sisi wanaume, lakini bila kusahau leo mwanaume mwenzetu amepewa parokia hii, Baba Ngelime. Hebu tumpigie makofi. Tunaamini Baba Ngelime, ushirikiano anaotupa Baba Askofu Mkuu kwenye jimbo letu sisi wanaume, na sasa hivi tuna Baba Kibozi na Baba Ngelime atatupa ushirikiano huo pia kwenye parokia hii. Niwaambie mafanikio toka tumepewa, hilo ni la tatu, toka tumepewa jukumu la kusaidia kituo cha malezi. Tumesikia kuna mafrateri wamesimamishwa hapa. Hawa ndio tulikuwa vijana wa kwanza kutembea nao. Wamemaliza hatua ya kwanza, sasa wanaenda hatua ya pili. Tumesikia hapa kuna vigango parokia zinakuja. Hizo parokia bila kuwasomesha hawa hatuwezi kupata hizo parokia na kuwa na viongozi. Kwa hiyo tuwaombe tumsaidie Baba Askofu Mkuu. Kwa haraka haraka, kijana mmoja si chini ya milioni 5 kwa mwaka. Na tunazungumza sasa hivi karibu vijana 50 na kitu. Hebu piga hesabu hiyo. Kwa hiyo tunawaomba na tunawaalika, si wanaume wa Katoliki tu, kumbe hata sisi na familia zetu. Una kiasi chochote cha pesa cha kumsaidia Baba Askofu, nenda mwambie mimi nataka kusomesha. Hata kwambia ni kijana gani utamsomesha, lakini utamsaidia kupunguza makali ya kuwasomesha vijana hawa. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini la mwisho ni lile tukio ambalo tulilifanya mwezi uliopita. Ilikuwa tarehe, nadhani tarehe 2, no, tarehe 1, la uzinduzi wa UVIWAKA, utume wa vijana wanaume wa Katoliki. Vijana hawa sana sana sisi tunahangaika au tunatamani kutembea nao ni wale vijana wa kuanzia miaka 14 mpaka 18. Ukweli tukiangalia sasa hivi, hatusemi vibaya, hata kwenye jamii zetu, hata serikali, nguvu zote zimeenda kwa wakina mama. Sasa tujiulize, hivyo hao wakina baba wanaenda wapi? Vijana wamekosa confidence sasa hivi. Shughuli nyingi za familia zinaongozwa na wakina mama. Lakini hata kanisani sasa hivi WAWATA tumewaachia, ndio wanafanya shughuli sehemu kubwa ya kanisa. Hebu wanaume wenzangu, tugeuke turudi kanisani kama salamu yetu inavyosema, wanaume wa Katoliki ni nguzo imara ya hekalu la Bwana. Tuwe kweli nguzo na muhimili wa kanisa. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Basi makofi kwa Mungu.
Wanaume wa Katoliki, nguzo imara ya hekalu la Bwana. Basi baada ya maneno hayo, naona anamsindikiza WAWATA kuja kusema neno. Karibu mama.
Kwa upendo wa Kristo. Mpendwa sana Baba Askofu Mkuu, madekano, mapadri, viongozi halmashauri ya walei na viongozi wote wa ngazi zote, tumsifuni Yesu Kristo. Niwapongeze sana wanaberege kwa kuwa parokia leo. Niwaombe tudumu katika sala, tuwe watu wa sala muda wote na wakati wowote, ili tuweze kuipata amani, kwani pia tumekuja hapa duniani ili tumjue Mungu, tumpende na tumtumikie. Nimesikia kuna WAWATA 500 katika parokia hii. Nina imani kwa sababu WAWATA huwa hatushindwi jambo, na leo katibu UWAKA kasema yake. Niwaombe sasa WAWATA wote msimame, mjitambue na muweze kutimiza majukumu yenu kama WAWATA. Karibuni sana tarehe 24 mwezi wa 8 kutegemeza wa seminari pale Bihawana.
muweze kujifunza na kuona huwa tunafanya nini kwa upendo wa Kristo. Asante baba.
Hizo ni salamu za WAWATA jimbo. Tujitambue, tusimame na tutimize majukumu yaliyo tuko mbele yetu kama mama. Na sasa anafuata kijana VIWAWA jimbo.
Asante Mhashamu Baba Askofu Mkuu, madekano, mapadri wote, itifaki imezingatiwa. Tumsifu Yesu Kristo. Vijana mapendo. Asante. Basi mimi nitoe salamu za pongezi nyingi sana kwa wanaberege wote siku ya leo kurasimishwa rasmi kuwa parokia. Basi kama VIWAWA tunasema hongereni sana. Lakini pia mwenyekiti wa VIWAWA jimbo kaniagiza niseme yafuatayo kwa VIWAWA wote. Tutapanga ziara kuja kuwatembelea VIWAWA, kuja kuamsha utume wa VIWAWA, ili sasa tusonge mbele kama wenzetu WAWATA wanatanua mbavu hapa. Yes, mama zetu, lakini UWAKA pia wamesema, lakini sisi tutaanza kuwa wa kwanza kufika Berege. Tumsifu Yesu Kristo. Mapendo.
Basi nashukuru kwa salamu hizo za vijana jimbo. Kumbe iko haja katika parokia mpya utume wa vijana kuamshwa na kuanza rasmi kutekeleza majukumu yao katika malezi, imani na mambo mengine, maadili yaliyo mema. Na ndio maana watafika hapa kwa semina ili tuwapate kuelekezana na wakapate kutekeleza utume wao vema. Baada ya salamu kutoka kwa vijana jimbo, sasa ni zamu ya salamu za kutoka kamati tendaji halmashauri ya walei jimbo. Mwenyekiti kamati tendaji ya halmashauri ya jimbo, karibu kwa salamu zako kwa parokia hii mpya.
Mimi nasema mambo ya jumla jumla ya kijimbo. Kwanza kabisa tukushukuru Baba Mhashamu Askofu Mkuu kwa adhimisho hili la misa na matukio yote ambayo yamefanyika leo hii. Tumpongeze baba yetu kwa makofi sana. Nimepause kwa nia njema, nivute hisia zenu ili muweze kunisikiliza vizuri. Niseme hivi, ukiangalia ile historia iliyosomwa na katibu wa Mpwapwa, ukiifuatilia vizuri, ina maudhui ambayo inatupa mafundisho. Kigango hiki kilianza na waumini wachache sana, lakini leo wamefikia sio 1000 na ngapi. Hii imetokana na nini? Imetokana na juhudi ya wale walioanzisha. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, jimbo letu linaendelea kushamiri, parokia zinazidi kuendelea kukua. Hizi zote ni pamoja na juhudi zako Baba. Unatufundisha, unatuelekeza, tunatekeleza. Na sisi wasaidizi wako wa karibu tunakuahidi tutafanya kazi bega kwa bega, wewe, mapadri wetu na viongozi wote ambao wako kwenye jimbo letu. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo, naomba niishie hapo.
Nakushukuru sana Baba Mwenyekiti jimbo kwa maneno yako na mahimizo yako ya kuendelea kuwahimiza waamini kutimiza wajibu wao ili kuleta ustawi katika uinjilishaji pamoja na mambo mengine. Basi baada ya salamu hizo kutoka kwa mwenyekiti jimbo, nilisema kwamba Tutakuwa na nafasi ya upendeleo kwa Baba Maswenya kwa dakika 2 aweze kusema neno, kwa sababu yeye ndiye ambaye ametuwekea msingi na leo tuko hapa kama parokia.
Mwasha Baba Askofu Mkuu na taifa lote la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Nasimama kwa niaba ya mapadri wenzangu ambao tuliona umuhimu wa siku moja iwe parokia. Nakumbuka wakati ule na barabara mbaya mbaya, natoka Mpwapwa na kwenda Isalaza, unatumia saa 3 kwenda na kurudi saa 6 kabla ya kufanya kazi. Tulikuwa tumeamua pia tunalala huko huko, naweza kaa juma zima. Nishukuru Berege ilikuwa mojawapo ambayo nilikuwa nakaribishwa vizuri sana lakini familia kina Mahinyila. Ndio tukaona umuhimu kwamba lazima tuna parokia. Tutakuwaje na parokia bila na kuwa na mahali? Ndio tukaanza sasa utaratibu kupitisha karatasi kwa wanakijiji karibu wote. Wakati ule basi tushukuru Mungu tukafanikiwa, tukaambiwa tumepata ekari 100. Leo kumbe walipopima zikapatikana 50. Anasema nashukuru wazo lile ambalo bila shaka ni la kimungu tumefikia hapa tulipofikia leo. Anasema nashukuru sana kwa niaba ya mapadi wenzangu kwamba lile ambalo tumelianza lilikuwa la kimungu, tumefikia nani mwanzo mzuri. Wito wangu kama sinodi ilivyokuwa natuhimiza, tuendelee kushikamana, kujaliana, kila mmoja ni wa thamani kubwa. Tukithaminiana, hakika parokia yetu itaenda kumtukuza Mwenyezi Mungu katika upendo na umoja. Mungu awabariki sana, asanteni.
Asante sana Baba Maswenya ambao ndiye umekuwa dira na leo kweli Berege imekuwa parokia. Ni kutokana na juhudi zako na za mapadri ambao wamefanya utume katika parokia hii. Baada ya Baba Maswenya, nimkaribishe dekano wa Kongwa aweze kusema kutupa salamu kwa niaba ya madekano wote katika siku ya leo. Karibu Baba Dekano kutoka Kongwa.
Mwasham Baba Askofu Mkuu na waamini wote tulioko hapa. Mungu ni mwema kila wakati.
Mungu ni mwema na hiyo ndio asili yake.
Basi tuna kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyeifanya siku ya leo kuwa jinsi ilivyo. Na tunapomshukuru Mwenyezi Mungu pia tunamshukuru Mwasham Baba Askofu Mkuu kwa kutangaza rasmi parokia mpya ya Berege. Kwetu kama Wanakongwa na kwa namna pekee kama paroko wa Kongwa, sisi imekuwa ni furaha kubwa kwa sababu kuna mzigo umepungua. Tulikuwa na vigango 14 na hivi vigango 14 vilikuwa vinapata misa baada ya miezi mitatu. Kwa hiyo baada ya kujua kwamba Berege hivi karibuni itakuwa parokia, basi tukashirikiana pamoja na Baba Kizito ambaye ni dekano na paroko wa Mpwapwa kumwambia tupitie upya mipaka. Na baada ya kumshirikisha, kweli alionyesha ushirikiano wa pekee na hatimaye vigango viwili vya Pandambili pamoja na Msagali vikaja upande huu. Kwa hiyo nikushukuru sana Baba Paroko Father Kizito kwa ushirikiano wako na utayari wako, na hatimaye leo vigango vya Pandambili pamoja na Msagali vimekuwa vigango vya parokia mpya ya Berege. Niwashukuru pia waamini wa parokia wa vigango vya Pandambili na Msagali. Nilivyowashirikisha walikuwa tayari, na leo ndio maana wamefika hapa kuanza maisha mapya katika parokia hii ya Berege. Kwako Baba Paroko mpya wa Berege, najua wewe na mimi ni majirani. Tuzidi kushirikiana pale penye changamoto, basi tushirikishane. Niko tayari kukusaidia vigango ambavyo viko karibu na mimi, basi wakapata huduma au waamini wetu. Kwa nyie wana Berege, niwatakie mwanzo mzuri. Mshirikiane pamoja na paroko wenu ili kuitengeneza parokia ya Berege. Parokia ya Berege itatengenezwa na wana Berege.
Na ili iweze kufanikiwa basi ni kwa njia ya sala. Tusali. Tusali, tuwe na umoja na upendo ili parokia hii iweze kusimama imara. Ina mambo mengi mazuri, lakini haya mazuri yaonekane ni umoja na mshikamano tulionao. Kwa hiyo kwa niaba ya maparoko wote wa dekania ya Mtakatifu Francisco wa Asizi Kongwa, tunawatakia kila laheri katika mwanzo huu wa parokia mpya ya Berege. Tumsifu Yesu Kristo.
Tunashukuru kwa salamu hizo na maneno haya mazuri kutoka kwa paroko Kongwa na dekano wa Kongwa, kwamba tusali pia tusikose kushirikiana na kushikamana kwa kitu kimoja katika kujenga mwili wa Kristo, yaani kanisa. Tunapoelekea ukingoni, nitapenda kumkaribisha paroko mpya wa Berege, na atakapomaliza basi nafasi itakuwa ya mgeni wetu rasmi mbunge wa Mpwapwa, na hatimaye tutaweza kuja kumkaribisha Baba Askofu kwa neno na kwa baraka ya mwisho. Karibu Baba Peter Ngelime, paroko mpya Berege, kwa yale ambayo yako katika moyo wako.
Kristo tumaini letu. Akamkazia macho, akamkazia macho mara ya pili, basi akampenda zaidi, akamleta Berege. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, kwanza kabisa mshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya uhai, lakini pia kwa zawadi ya upadre ambao kwa namna ya pekee ulinipatia wewe mwenyewe siku kama ya leo ya tarehe 7 mwezi wa 7 saa 6 saa 5 na dakika 40, basi nilitangazwa kuwa padre. Pia niwashukuru wazee wenzangu mapadre walioko hapa, kwa namna pekee madekano basi walioko hapa kwa ushirikiano wao ambao kwa namna moja au nyingine wamenionyesha, ikiwa ni pamoja na kunilea mimi ili basi nionekane hivi nilivyo. Hivyo nawashukuru sana mababa, na Mungu basi awazidishie pale mlipopungukiwa. Niwashukuru wana Mpwapwa, mmenitunza, mmenilea, ndio maana niko hivi nilivyo. Sasa ni muda ambao umefika wa kusema kwaherini. Ni wazi kwa sababu tuliweka utii na utii huo basi hatuwezi tukaupinga. Niwashukuru pia wanaberege kwa yote ambayo tumefanya kabla sijawa paroko wenu. Mnajua tuliyoyafanya pale ambapo tulikuwa tunakoruzana, basi ilikuwa ni katika kujenga, sio katika kubomoa. Sasa tunapasika kuanza upya, tuijenge parokia yetu iwe na muundo au sura ya parokia nzuri ambayo ndani yake ina waamini bora na sio bora waumini. Tatu, ni washukuru wana parokia pacha Nzuguni. Kwa kweli tutashirikiana. Baba Kazikunema mimi alikuwa ni mkurugenzi wangu, na hivyo ni mmoja kati ya wale walionithibitisha kwamba mimi niwe shemasi, lakini pia ni mmoja kati ya waliothibitisha mimi niwe padre. Hivyo nitatoa ushirikiano wangu na kweli nitakuwa nakuja mjini. Na nikija mjini basi nitafikia hapo Nzuguni kuwasalimu. Hivyo nawashukuru sana, na mfikishe salamu hizi kwa Baba Kazikunema. Kazi iendelee. Hivyo tutabasikia kufanya. Sasa jambo la mwisho wapendwa, sasa mnapasika kutambua mimi ni paroko Na inaonekana uparoko mtamu. Sasa mambo mawili msingi ya kuanza nayo hapa hapa mbele ya Baba Askofu Mkuu, nataka niwaambie. Jambo la kwanza ni elimu ya dini mashuleni, na hilo ndio utakuwa msisitizo mkubwa sana ili tujenge waumini bora.
Waumini ambao wana uelewa mpana wa kanisa lao, lakini sio tuwe na idadi kubwa ya waamini ambao hawalijui kanisa lao. Ndio maana tunapata vitu vya ajabu ajabu. Sasa jambo la kwanza hilo, dini mashuleni. Lakini jambo la pili, mafundisho ya masakramenti. Hapo msinichezee. Mambo hayo msifanyaje? Ehe, msinichezee. Na mnajua nishasema msinichezee. Basi elimu ya dini mashuleni, lakini pia mafundisho ya masakramenti. Baba, mimi nikushukuru sana. Naona mmeniamini. Basi na mimi nitajitahidi kutumika ili vipawa ambavyo Mwenyezi Mungu amenijalia basi niweze pia kuwagawia wanaberege hapa ili parokia hii endelee kukua zaidi na zaidi. Nikushukuru sana baba, niwashukuru ninyi nyote kwa kunipa zawadi ya kuanza maisha haya mapya. Nadhani hata masufuria ya ukoko mtaniachia. Basi niwashukuru sana, nawapenda sana. Akamkazia macho, akampa na namba yake ya simu.
Basi huyo ndio paroko mpya Padre Peter Ngelime, na kama anavyojiwekea msingi wa utume wake kwamba mafundisho ya dini shuleni, hilo ni jambo ambalo ni dhahiri, lakini pia mafundisho ya masakramenti. Kumbe kama wale ambao walizoea ama huko siku za nyuma kwamba unasoma sakramenti ya komunio ya kwanza miezi miwili alafu uje upate, nafikiri hapo utapata kama vile ilivyo Mpwapwa. Lazima ufanye mafundisho ya kueleweka ili upate huduma hiyo. Kama ni kipaimara, basi unapaswa usome vizuri zaidi, na ndio maana msisitizo upo katika mambo hayo ya kuwajenga waamini wetu katika imani na katika uelewa kumjua Mungu, kumpenda na kumtumikia, ili hatimaye siku moja tuweze kufika katika ufalme wake huko mbinguni. Sasa baada ya salamu hizo na yale ambayo Father Peter ametuelekeza, nafasi inayofuata ni ya mgeni rasmi. Penda kumkaribisha mgeni wetu rasmi katika uzinduzi wetu huyu wa parokia mpya Berege, aweze kuja kusema neno nasi.
Mhashamu Baba Askofu Mkuu wa jimbo letu la Dodoma, maparoko wote mlioko mahali hapa na mapadri, waheshimiwa madiwani ambao mpo katika ibada hii kubwa, Baba paroko wa parokia hii ya Berege, waumini wenzangu, tumsifu Yesu Kristo. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, nianze na kumshukuru Mungu sana kwa kunipa nafasi lakini nguvu ya kufika katika ibada hii kubwa. Kwangu mimi nahesabu kwamba ni heshima kubwa sana. Nikisimama hapa naona sistahili kabisa kusimama mahali hapa, lakini nyinyi waumini wa parokia ya Mpwapwa na Berege mmeona ni vizuri hata na mimi niwe miongoni mwenu. Nakushukuru sana na washukuruni sana wote. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, napenda nianze na kuwapongeza wazee wale waliotajwa, wale waliotangulia mbele za haki, lakini hata wale ambao bado wanaendelea kuishi. Historia imeonyesha wamesafiri sana na parokia hii, na mimi nimejifunza jambo katika ibada hii. Baba Askofu Mkuu, Kanisa Katoliki ni kanisa lenye mipango ya muda mrefu. Nilikuwa nauliza asubuhi, mbona kiwanja hiki mmeweka mbali sana na mji? Lakini wameniambia kuna shughuli nyingi zitaendelea hapa, na baada ya miaka michache mitano 10 nyumba zitakuwa zimesogea katika eneo hili. Lakini makanisa mengine tumekuwa na mipango ya muda mfupi sana. Unatafuta eneo la eka moja, baada ya miaka miwili hamwezi kuendelea na shughuli zingine. Lakini nimefuatilia sana maeneo yote, hata pale Dodoma mjini, wakati ule wa miaka 10 iliyopita nyuma, Yale maeneo ya St. Gaspar yote yale yalikuwa pori, na walipokuwa wanachukua Waroma maeneo yale tuliwacheka kwamba sasa hawa wanakimbilia porini kufanya nini? Leo ndiyo senta ya mji wa Dodoma. Piga makofi kwa ajili ya Katoliki. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, ninakupongeza sana kwa sababu kwanza umekubali kutoa kibali parokia yetu ya Berege ianze kama parokia, isimame kama yenyewe. Na sisi watu wa Berege tunakupongeza sana. Na mimi nataka nimwahidi paroko wetu mpya kwamba shughuli zote za ujenzi zitakapoanza, naomba atushirikishe ili tuweze kushirikiana naye, tuweze kutengeneza kanisa kubwa mahali hapa. Mimi kama mwakilishi wa wananchi wa jimbo la Mpwapwa nataka nimhakikishie paroko wetu mpya awe huru sana. Niko na wenzangu madiwani wote tuko tayari kutoa sapoti katika shughuli zote za kiroho zitakazokuwa zikiendelea hapa. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, serikali ya Mama Samia mara zote imekuwa ikifanya kazi pamoja na makanisa. Bila shaka tutaka kuhakikishia kwa niaba ya serikali tutafanya kazi na kanisa hili, lakini katika parokia hii ya Berege kama ambavyo tumekuwa tukifanya katika parokia zingine. Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan anapenda sana kufanya kazi na madhehebu mbalimbali, na ndio maana Baba Mhashamu Baba Askofu Mkuu utaona ametoa kibali. Tumekuwa na kamati ya maridhiano, kamati ambayo imechanganya wajumbe kutoka madhehebu yote. Hii ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba serikali na kanisa haviachani, vinakwenda pamoja. Tumpigie makofi Mheshimiwa Rais. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, kwa ruhusa yako naomba nitumie fursa hii niwakumbushe wananchi wa Berege na maeneo mengine, mwaka huu tuna uchaguzi wa serikali za mitaa. Naomba sana wananchi tujitokeze. Hivi punde kutakuwa na uandikishaji wa daftari la wapiga kura. Ili tuweze kupiga kura kwa viongozi wa serikali za mitaa, kwanza lazima tupitie kujiandikisha. Kwa naomba zoezi litakapoanza tujitokeze kwa wingi, tujiandikishe ili tuweze kupiga kura, tuchague viongozi ambao watasaidiana na kanisa kuendeleza maisha ya jamii yetu. Mwisho, Mhashamu Baba Askofu Mkuu, na mimi nilipoambiwa nakuja kwenye ibada hii, paroko mpya atatajwa, nikajua paroko atakuja hana vitu vingi, hana sukari, hana maji ya kunywa. Kwa na mimi Baba Askofu Mkuu nimekuja na zawadi kidogo kwa ajili ya paroko wetu mpya, naomba nimkabidhi. Nimekuja na shilingi 400,000, zitatosha kilo moja ya sukari. Baada ya maneno hayo machache, Mhashamu Baba Askofu huu, nirudie kukushukuru wewe binafsi kwa ajili ya ibada hii nzuri, lakini na usimamizi wa jimbo letu kuu la Dodoma. Lakini washukuru maparoko wote mliohudhuria katika ibada hii, na kwa kweli bila shaka tumefarijika sana na tumeenjoy nyimbo, vijana wameimba hapa vizuri sana, lakini waumini walikuwa na shamla shamla na nyuso za furaha kwa sababu wamepata parokia yao mpya. Naomba tumpigie makofi Mhashamu Baba Askofu Mkuu. Baada ya maneno hayo, nikushukuru, asante sana kwa kunipa nafasi, lakini asante sana kwa kunisikiliza.